بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Shukran. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya fiqh katika kitabu cha Ar-Risala Al-Jamia, na tumefika katika kuzungumzia nguzo za swala, na tumezungumzia nguzo mwisho, tukaeleza nguzo ya salamu na tukaeleza baadhi ya masharti yanayofungamana na salamu. Leo tumefika katika ibara ya Sheikh asema wa aqallu tashahud alwajib, wa aqallu tashahud alwajib. Sisi katika nguzo tulisema miongoni mwa nguzo ni tashahud, ambayo sisi wengine tunaita labda tahiyatu. Sasa asema ule uchache wa tashahud, yani ile chache kabisa ambayo tutasema itakuwa angalau mtu ametimiza nini wajibu, ndio hii atakayoitaja hapo. Yani mtu akipunguza chini ya haya tutakayonena sasa hivi, tutakayotaja sasa hivi, basi tashahudi yake haifanye nini? Haiswihi. Uchache wa tashahud asema shekhe, attahiyatu lillahi, attahiyatu lillahi, salamun alayka ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, salamun alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kwa namna hii, kama tulivyosema kwenye Fatiha, hii tahiyatu lazima herufi zake zitolewe kama Fatiha herufi zake zilivyotolewa. Maanake maswahaba walisema Bwana Mtume alikuwa akitufundisha hii tahiyatu kama alivyokuwa akitufundisha nini? Fatiha. Kwa hiyo lazima mtu alete tahiyatu kama inavyostahiki. Yaani tukisema kama inavyostahiki, zile shedde zote afanye nini? Azitoe. Mara nyingine utaona watu, ni huku kwetu sana, hili nimeliona mimi hata nimeshangaa. Utaona mtu akisema tahiyatu asema attahiyatu, sio ustadhi, attahiyat ambao inafaa kuwa attahiyatu, ile yeye pia angalia attahiyya, ile yeye pia na nini ina shedde, lakini watu wengine huvuta sema attahiyatu, ile yeye hatii shedde, basi haisihi pale. Kwa lazima aseme attahiyatu lillahi mpaka mwisho. Sawa, kila sehemu kuna shedde afanye nini? Atoe. Naam, na zile zilizoongezwa attahiyatu almubarakatu salawatu tayyibat, zile zote ni sunna. Almubarakatu as-salawatu zile zote ni sunna, si lazima, lakini ni sunna. Taka thawabu wewe, taka thawabu kwa Mwenyezi Mungu, marhaba, leta. Kwa hiyo hii ndio wajibu. Wajibu zile herufi zitolewe kama inavyofanya nini, inavyostahili. Naam. Kisha asema shekhe, wa aqallu salati ala nabii, na uchache wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nini? Allahumma salli ala Muhammad. Hii ndio uchache. Kitaka ukamilifu, Allahumma salli ala sayidina Muhammadin an-nabi al-ummi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyati sayidina Muhammad kama sallaita ala sayidina Ibrahim wa ala ali sayidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kisha Allahumma barik mpaka mwisho. Lakini lao mtu ana haraka, nataka kwenda mahali ama kuna kitu, kuna dharura fulani na nini na nini, basi akisema tu Allahumma salli ala Muhammad inafanya nini? Inatosha. Tulisema kumswalia Bwana Mtume pia ni nguzo. Kumswalia Bwana Mtume katika tashahudi ya mwisho ni nguzo, ni lazima. Mtu asipomswalia swala haifanyi nini? Haiswihi. Tamam? Kwa hiyo tushaeleza tashahudi, tushaeleza na swala ya Bwana Mtume. Kuna nguzo ambayo yeye shekhe hajaitaja, lakini kama ameashiria ni nguzo ya kufuatanisha. Kaona alipokuwa akitaja hapa sema thumma sujud, sio thumma rukui, thumma li'tidal, thumma thumma. Ile thumma kwa Kiarabu ni kisha, sio kisha kisha kisha, kuonyesha lazima kuwe na mpangilio, kuwe na utaratibu. Kwa hivyo miongoni mwa nguzo ni utaratibu, lazima swala iswaliwe kwa utaratibu wake. Yaani lau mtu ataharibu utaratibu, atasujudu kabla ya kurukuu, tutamwambia haiswihi ile swala. Tumeelewana? Akifanya kusudi, tutamwambia moja kwa moja swala imebatulika. Yaani yeye kusudi, badala ya kusoma Fatiha hakufanya nini? Hakusoma, akarukuu. Tutamwambia moja kwa moja swala ishabatulika.
Ama akasujudu na kumbe hajafanya nini? Hajarukuu, ama amerukuu. Kisha badala ya kurudi juu akaamua yasujudu moja kwa moja, swala haiswihi. Kama atafanya kusudi swala pale pale inafanya nini? Inabatilika. Lakini akifanya kwa kusahau, sasa hukumu yake ni nini? Sijui kama tulieleza. Maana naye hapa kuna madarasa yale mara nyingine labda mtu yuauliza. Leo mtu akifanya kwa bahati mbaya hukumu ni nini? Tutaangalia je, asha, yani mfano raka ya kwanza yeye amewacha nguzo. Tutaangalia je, ashafika raka ya pili katika nguzo kama ile? Maana amesahau, yeye amesahau. Amewacha mfano rukuu. Akaendelea swala, akasujudu, akaketi, akasujudu tena. Kumbuka yeye hajafanya nini? Hajarukuu. Akitoka kuketi, akasimama raka ya pili, kisha akarukuu, kisha ndo akakumbuka, ewe mimi raka ya kwanza sikurukuu. Hukumu yake ni nini? Sasa si sasa ashafika kwenye rukuu katika raka ya pili. Tuambie hata usiwe na wasiwasi. Ile raka ya kwanza kama ambaye haimo. Ile raka ya kwanza kama ambaye haimo, kama ambaye hujafanya kitu, haihesabiwi ile raka ya kwanza. Maana yake nini? Hii ambayo yuko ndo raka ya kwanza. Ataanza, yani atahesabu kwa hii ndo ya kwanza, kisha ya pili, kisha tatu. Lau atakosea raka ya tatu, yani raka ya kwanza ameswali uzuri, raka ya pili ameswali uzuri, raka ya tatu akawacha rukuu, akajisahau. Akifika rukuu ya raka ya nne ndo akakumbuka, mimi raka ya tatu siku. Tuombe usiwe na wasiwasi. Ile raka ya tatu usihesabu. Hii ambayo uko sasa, ambayo wewe ilikuwa kwanza iwe ni ya nne, sasa hii itakuwa ni ya tatu. Kisha mwisho utaongeza raka moja. Iko wazi? Na?
Kama ni swala ya raka nne, kama swala magharibi kama hiyo ambayo tuliswali.
Kama swala ya raka nne. Haina neno, hivyo hivyo. Amefika raka ya tatu, yeye amesahau kitu katika raka ya pili. Amesahau labda Fatiha raka ya pili. Akifika raka ya tatu yaanza kusoma Fatiha, sasa ya akhi mimi ile raka ya pili sikusoma Fatiha. Hukumu yake nini? Tuambie usiwe na wasiwasi bwana. Hii unayosoma Fatiha sasa ujue ni raka ya pili. Ujue hii ni raka ya pili. Ile raka ya pili iliyopita ile ambayo uliacha Fatiha haihesabiki. Sawa? Maana hii raka ya pili, maana baada yako utaongeza moja. Marhaba. Haya, huyu ni mtu ambaye ewe kwanza huyu ni maamuma. Hapa sisi afwan astaghfirullah, si maamuma. Huyu si maamuma. Huyu ni imamu ama anaswali peke yake. Munfaridi. Huyu ni imamu ama anayeswali peke yake. Maamuma itakuja kadhia yake. Kadhia yake maamuma ni tofauti. Tena hapa sisi tumeeleza tu alosahau na akafika raka nyingine. Lau amesahau na hajafika raka nyingine sehemu kama ile. Yaani hajafika rukuu ya raka nyingine. Hukumu yake ni nini? Tumwambia pale pale unapokumbuka lazima urudi. Mfano uko raka ya kwanza. Sisi mifano tuliopiga ama sura ya kwanza, hali ya kwanza tulioeleza ni kuwa ameswali raka ya kwanza akawacha rukuu, akafika raka ya pili ashafika kwenye rukuu. Tumwambia huyu ile ya kwanza haihesabiwi. La, sasa hajafika kwenye rukuu, yeye labda yuko kwenye sujudu. Kwenye sujudu akakumbuka, ewe mimi sijafanya nini? Sijarukuu. Tumwambia pale pale rudi. Pale pale anafaa rudi. Pale pale. Sawa? Anarudi na anaendelea, ndio raka ya kwanza manake. Anarukuu kisha itadili, aendelee kama ambaye hata hajasujudu. Anaendelea kutoka pale na afuatilie utaratibu kama inavyofanya nini, inavyostahili. Huyu ni kwa mtu ambaye yoswali peke yake ama ni imamu. Haya yote ni kwa anayeswali peke yake ama nani? Imamu. Lao atafanya hivyo kisha baada ya swala ndo akumbuke. Swala imekwisha akakumbuka, baba, mimi raka ya tatu sijafanya nini? Sijasoma Fatiha. Nafikiri niliulizwa wiki iliyopita kama sijakosea. Mimi sijasoma Fatiha bwana raka ya tatu. Haina neno. Kama muda si mrefu pale pale wewe waamka ongeza raka ngapi? Ongeza raka moja. Alhamdulillah. Kama muda umepita muda mrefu tangu utoe salamu, utoe salamu, umetia story, mara udhu umetanguka, bahati yako mbaya. Ukikumbuka utaanza swala upya. Ukikumbuka utaanza swala. Tumeelewana? Huyu ni aloswali peke yake ama aloswali, yani yeye ni imamu, ima ni imamu au munfarid. Haya, maamuma hukumu yake ni nini? Maamuma mambo yake ni rahisi. Yeye labda hakusoma Fatiha, imamu akarukuu, yeye hajasoma Fatiha, imamu amerukuu, amesahau Fatiha, yeye akarukuu pia pap. Lau hajasahau akumbuka, yeye bwana mimi sijasoma Fatiha, tumwambia lazima asome, hafai kufanya nini? Kurukuu, lazima asome. Sasa akirukuu bila kusoma Fatiha swala isihi. Sawa? Amesahau maskini. Imamu amerukuu, yeye amewacha Fatiha. Ama imamu ameitadili, yeye amejisahau. Pia naye ameinua. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Pia naye adhani imamu akasujudu, yeye akasujudu, kumbe ameacha rukuu.
Almuhim, maamuma akiacha nguzo yoyote hukumu yake ni nini? Tunamwambia hufai kurudi time yoyote. Maamuma akiacha nguzo hafanyi nini? Harudi. Akijisahau akawacha nguzo, hufai kurudi kwa namna yoyote. Uko mbali, uko karibu, uko unangoja mpaka imamu akitoa salamu waongeza raka moja. Mwarabu, tumeelewana? Ama nirudie? Mfano raka ya tatu, imamu ameamka, badala ya kusoma Fatiha kwenye maghrib hakufanya nini? Hakusoma imamu. Ama ishai bora, maana nataka raka nne. Raka ya tatu yule maamuma hakusoma, akajisahau. Ameamka yake, ameingia duka hili, akaingia duka lake hili, akaingia itaje ile hardware, mara kaenda sokoni kidogo, imamu amerukuu, chuma kikarukuu na imamu, Allahu akbar. Ewe akisharukuu akakumbuka, ewe mimi sikusoma Fatiha, hukumu yake nini? Harudi huyu maamuma. Maamuma hafanyi nini? Lao angekuwa anaswali peke yake kama ni imamu, tulisema anafanya nini? Pale pale arudi. Ah, maamuma tuombe usirudi bwana. Ngoja, wewe uko nyuma ya nani? Uko nyuma ya imamu. Inna ju'ila al-imamu liyutamma bihi. Haya, utamfuata imamu wewe, uende naye uende naye uende naye uende naye. Hiyo raka ya tatu wewe ukumbuka hujasoma Fatiha. Basi jua ile raka ya tatu haihesabiwi. Basi akitoa salamu imamu, kama ulikuwa umeanza naye, si ulikuwa wafaa kumaliza? Umalizi tena. Waongeza raka ngapi? Raka moja. Tumeelewana? Ile raka haihesabiwi. Hii ni ikiwa mtu ataharibu taratibu. Na maelezo kwa hakika ni mingi. Maelezo ni mingi, lakini nafikiri kwa mustawa huu yatosha. Yatosha. Naam, bismillah.
Ikiwa hatosoma kabisa wala hatorejelea ile baada ya ashakumbuka na asirejelee.
Asiregele kusudi. Swala haisihi. Swala haisihi. Na swala nafikiri tulitaja ile siku, swala haiendi kwa tunavyotaka sisi bwana. Ndiyo, Mungu ni rahimu. Manake kuna watu hapa kwenye mambo kama haya ndio utasikia, ah bwana Mungu ni rahimu bwana. Mungu ni ghafurur rahim. Mungu ni ghafurur rahim, lakini pia ni sari'ul hisabi baba. Ni shadidul iqabi pia.
Sema afadhali mimi kuliko wewe usome kabisa.
Sawa, afadhali wewe, lakini ujue wewe na yule ambaye hakuswali mna kitu mmekaribia. Swala zenu zote hazina maana. Yaani wewe ambaye hujaswali, wewe ambaye umeswali na umeziponda ponda, Bwana Mtume alimwambia yule mtu, swali fa innaka lam tusalli. Kweli kuna watu watakwambia afadhali mimi kuliko yule ambaye. Sasa faida wewe umekuja paka hapa, umejipiga na majamvi, umetoka na sijida kama hili na swala haimo, faida ni manake Bwana Mtume yule sahaba uzuri. Mimi hii hadithi ya huyu sahaba alikuwa akikosea katika swala, Bwana Mtume yule sahaba alikuja akaswali akamaliza, Bwana Mtume akamsimamisha. Tumetaja mara nyingi hii hadithi. Akamsimamisha akamrudisha, sio? Akamwambia nini? Swali, manake hujafanya nini? Hii hadithi ni muhimu sana kwetu Waislamu. Manake yule sahaba angeweza kumwambia ya Rasulullah, afadhali mimi kuliko yule ambaye la. Bwana Mtume amemwambia la, madamu nishawaambia swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoona mimi nikiswali, basi lazima mswali hivyo hivyo. Na utaona aya zote zilizo kwenye Qur'ani zikizungumzia swala hazisemi sallu, sawa sawa, wa aqimi salata wa aqimu salata wa aqimi salata wa aqimu salata wal muqimina salata wal muqim, zote zinakuja. Kwa nini iqama? Iqama maana yake ni kusimamisha. Yani hizo swala zisimamisheni, msiswali mnavyotaka nyinyi. Kwa hiyo tumeambiwa sisi simamisheni swala. Maana simamisheni swala, maulama watuambia swalini kwa nguzo zake na masharti yake na kwa time yake, na mufanye kila siku, yani mudumishe. Kwa kusimamisha sio kudumisha tu, ni kudumisha na kuswali inavyostahili. Sasa mtu akiswali ikiwa kwa namna ambayo haistahiki, jumhuri ya maulama wakwambia swala yako haijaswihi na lazima ulipe. Sio madhehebu yetu peke yake bwana. Madhehebu yetu kwambia hivyo hivyo, madhehebu ya Malik kwambia hivyo hivyo, madhehebu ya Abi Hanifa kwambia hivyo hivyo, madhehebu ya Ahmad sijui, wallahu a'lam, nataka tuhakikishe. Lakini madhehebu matatu ya kwambia swala ukiswali kimakosa, hata kama hukujua, madamu umebalighi, ulifaa kufundishwa, ulifaa kwenda kutafuta mtu akusomeshe. Tulisema yule man lam ya'lamu dha falyas'ali wa man lam yajid mualliman falyarhali, asema Mwenyezi Mungu. Yani ikiwa wewe hujui hizi sunna, hujui hizi faradhi, basi uliza. Man lam yajid mualliman, yule ambaye hapati mwalimu, falyarhali, safiri. Na alhamdulillah siku hizi unahitaji kusafiri kujua namna ya kuswali tu na kutawadha. Kwa hiyo yule ambaye atafanya kwa kusudi ataambiwa lazima afanye nini? Alipe zile swala. Ndio kauli yenye nguvu kwenye madhehebu yetu. Asipolipa haina neno, kama alivyosema mmoja wa mashehe zetu, wewe na Mungu wako bwana. Haya, kuna baadhi ya maulama kwambia lete tu istighfari. Sasa wewe na Mungu wako, kama una imani na istighfari yako ina nguvu, marhaba, twende.
Kwa hiyo mtu akiwacha hizi nguzo ama akiharibu utaratibu ni kama tulivyoeleza, tafsili ni kama tulivyoeleza. Naam. Kisha asema Sheikh rahimahullah, sasa tumemalizana na nguzo takriban. Tumemalizana na nguzo, atagusia baadhi ya inaitwaje sunna muhimu sana. Asema Sheikh rahimahullah, wayambaghi an yatiya bisunan jami'iha wa hiya kathiratun jiddan. Asema na inapaswa kwa yule mwenye kuswali alete zile sunna na sunna za swala, kwambia wahia kathiratun jiddan, na hizo sunna ni nyingi sana. Sisi hapa nakumbuka tulitaja katika ile madarasa yaliyopita ile ya fiqh, stadi nafikiri ile hukuhudhuria ile siku ya sunna, tulikuwa na yule ndugu yetu alikuwa ameketi hapa, tulitaja hizi sunna takriban kwenye kusimama tunafikiri kabla ya kurukuu tulitaja zaidi ya sunna 40 ama 50. Na kurukuu kuna sunna zake zaidi ya 15, kwenye itidali kuna sunna zake zaidi ya 15, kwenye kusujudu kuna sunna. Yani utapata kwa hakika ukihesabu kwa polepole hukosi zaidi ya sunna 250. Hiyo na hakika. Na kuna baadhi ya maulama wametunga vitabu takriban sunna 500 za swala. Na tulitaja, kuna siku tulitaja pia hapa, kuna mmoja wa wanachuoni wa Yaman aitwa Imam Ahmad bin Hassan Al-Attas, alikwenda Masri, alikwenda Egypt, kaingia pale Azhar kitambo hiyo, kabla ya miaka labda 150 hivi. Sasa pale Masri wanazuoni bwana. Sasa wanazuoni ni wengi, nani ataswalisha? Ila mtu mwanachuoni. Basi wakasema haya, tutafanya kama nini? Musabaka. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisuna. Watu wafanye mashindano, atakayeleta sunna za swala nyingi, yule atakayeleta sunna za swala nyingi atafanya nini? Ataswalisha. Maana yake maanisha yeye ile swala anaijua zaidi. Basi huyu mwanachuoni huyu kutoka Yaman alileta sunna karibu 1000. Alitaja sunna karibu sunna 1000 za swala, na sunna nyingi kweli. Kihesabu kuinua mikono. Hiyo kuinua mikono ndani yake kuna nini? Kuna sunna zake. Uinue ukielekeza mbele, ubeteshe vidole kidogo, upanue vidole kidogo, usipanue sana wala, kisha sehemu utakavyoweka iwe imelingana na nini? Na masikio. Kidole hiki cha gumba kiwe kinaelekea wapi? Chini hapa, yani hivi sijui vaitwaje, itwaje Kiswahili? Ndewe, subhanal khaliq. Sahau Kiswahili. Kwenye ndewe, kisha hivi vidole vya juu ama kidole cha kati ama hiki cha shahada kiwe kimeelekea wapi? Yani kimekaribia, kimeelekeana, sio kushika. Kuna watu wengine ushika. Kamwambia umefanya sunna, lakini ile kushika sio sunna. Wa hakadha. Sunna ziko nyingi, wakati gani wa kuinua, wakati gani kushukisha, hizo zote ni sunna. Kisha katika swala sio kila mahali wainua mikono, la, ni kwenye takbira ya ihram na kwenye kurukuu na kwenye itidali na ukiinuka kutoka tashahudi ya kwanza. Hizo ndo sehemu pekee yake wainua mikono. Haya, ukitoka hapo kuna kusoma zile dua, dua istiftahi, kuna Allahu akbar kabira, kisha kuna wajjahtu, kisha kuna subhanaka subhanaka allahumma bihamdik mpaka mwisho zile. Kisha baada ya hapo sasa utaleta a'udhu billahi, kisha utasoma Fatiha. Haya, ukitoa kwa sauti kwa swala ya magharibi ni sunna, ikiwa ni swala ya dhuhuri ni sunna, ufanye nini? Ulete kwa sauti. Hizo zote ni sunna, kumbuka. Sawa. Kisha ukileta amin ni sunna. Ile Fatiha wewe ukisoma unatua baada ya kila aya, bismillahir rahmanir rahim, unatua alhamdulillahi rabbil alamin, unatua. Ile zote hizo ni sunna. Kisha ukimaliza Fatiha unanyamaza kwa muda mchache ili maamuma wasome nini? Kama wewe ni imamu, maamuma wasome Fatiha. Wakimaliza wewe waanza kusoma sura. Hizo zote ni sunna. Sura yenyewe utakayoisoma ni sunna, ni sunna. Yani kuna sura fulani alfajiri unasoma kutoka Hujurati mpaka Amma. Alfajiri, adhuhuri pia unasoma kutoka Hujurati mpaka Amma. Alasiri na Ishai ni uzuri usome kutoka Amma pale mpaka wadhuha, kabla wadhuha, yani washamsi wadhuha wal-laili idha yakhsha. Kutoka Amma mpaka wal-laili idha yakhsha. Hiyo ni alasiri na Ishai. Magharibi ndio usome ndogo ndogo kutoka wadhuha mpaka chini. Hiyo ndo sunna. Yani ukisoma hivyo tayari ni thawabu. Kisha kusoma sura kamili ni bora kuliko hizi zote tumetaja. Kwa hivyo utaona sunna kihakika ziko nyingi sana. Lau tukiamua kuzitaja itachukua muda mrefu. Kwa hiyo mtu ajaribu afanye bidii kwanza yale ya faradhi tuyapate, tuyahakikishe yako sawa, kisha sasa tutie nini? Tutie na sunna. Manake sunna inajaza jaza sehemu yoyote umesahau kitu, sehemu yoyote mtu ameharibu kitu, basi ile sunna itakufinikia finikia. Tamam. Na uhakika kama sisi kweli twamtaka twampenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, hakuna Muislamu mwenye akili timamu, hakuna mtu mwenye akili timamu atakwambia hampendi nani Bwana Mtume. Kila mtu kumuuliza Bwana wampenda Mtume, anasema nini? Mimi nampenda Bwana. Sasa miongoni mwa alama za kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ni kumfuata, ni kumuiga zile sunna zake. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, yule mwenye kupenda kwa hakika, mwenye kupenda mtu Kwa yule ampendaye ni mtiifu, yuamtii na yupenda kumuigiza. Na Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Sote hapa tukiulizwa, mimi nampenda Mwenyezi Mungu, ametupa neema ya Uislamu, ametupa neema ya chakula, ametupa uhai, ametupa kadha, ametupa watoto, ametupa familia, ametupa kadha, ametupa kadha, hewa, maji. Fattabi'uni, basi mfanye nini? Fuateni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hizi ni fursa yake tumepata sisi. Alhamdulillah, mtume wetu hatujamuona sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hatujamuona namna anavyoswali sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini namna ambavyo hata mtoto mdogo alivyosoma, ikiwa amesoma sawa sawa ile fiqh, aweza kukueleza namna alivyoswali mtume, utafikiri amefanya nini? Ameswali naye. Maana atakuwa ameona wale wanazuoni namna wanavyoswali na ashasomeshwa akafafanuliwa. Lakini hawa wengine ambao si Waislamu hawana bahati hii jamani. Sisi tuna bahati kubwa. Sasa kwa nini tusitumie bahati hii? Hawa sio kwa Waislamu, huyo mtume wao hata hawajui alikuwa vipi, alikuwa akiomba Mungu vipi, akifanya vitendo gani, hata hawajui chochote. Sisi alhamdulillah, mtume wetu hata mvi alizokuwa nazo tunajua mvi ilikuwa ni idadi ngapi. Yaani mpaka maswahaba ile idadi ya mvi katika kichwa cha bwana mtume wanafanya nini? Wanajua sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa mbona tusimuige bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi? Hatuna mtu mwingine wa kumuiga jamani. Hatuna sisi kielelezo kingine isipokuwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tujaribu kufanya hizi sunna. Na hizi sunna ni nyingi, na muhimu zaidi ni zile sunna tano ambazo sisi nafikiri tumezitaja, zaitwa abaadhu sala. Hizi ni sunna ambazo ukiziwacha ni sunna usujudu sija nini? Ya sahau. Ya kwanza ni tashahudi ya kwanza. Tashahudi ya kwanza ukiwacha ni sunna usujudu sija sahau. Sawa? Nyingine ni i'tida, si i'tida, inaitwaje? Kunuti ya alfajiri. Kunuti ya alfajiri. Ukiwacha kunuti, ukisahau kunuti, ni sunna ufanye nini? Usujudu sijida ya sahau. Kwenye kunuti lau ukawacha inaitwaje kumsalia bwana mtume pia ni sunna usujudu sijida ya sahau. Ukawacha kusalia masahaba ni sunna usujudu sijida ya sahau. Kwenye tashahudi ile ya kwanza usipomsalia bwana mtume ni sunna usujudu sijida nini? Hizi ndio sunna zaitwa ab'adhu sala. Hizi ni sunna ambazo zina nguvu zaidi. Zina nguvu zaidi kuliko zile sunna zilizobakia.
Ikiwa hujui hiyo kunuti,
Kunuti, uzuri hata afadhali umeniambia. Kunuti manake sio lazima ati Allahumma hdina fi man hadaita. Omba dua yoyote, umsifu Mwenyezi Mungu, msalie mtume na masahaba. Alhamdulillah. Yani lau ukasema Rabbi ighfirli ya Ghaffar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillah. Ndio kunuti imetosha. Kunuti ni dua na kumsifu Mwenyezi Mungu jalla jalla bas. Rabbi ighfirli, ama Allahumma arhamni ya Rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah. Sawa, mwisho wa kitabu mwenye kitabu alitaja kunuti, tutaisoma mwisho kabisa. Ameitaja kama tu kufanyia wanafunzi wale hifadhi, lakini kwa urahisi. Mfano wewe umekwenda msikiti, imamu hapigi kunuti, hakuna vita bwana. Hakuna vita. Imamu hapigi kunuti, usiwe na wasiwasi. Yeye ile aki Allahu akbar, wewe muombe Mwenyezi Mungu. Rabbi ighfir li ya Ghaffar, sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, alhamdulillah wala sawa. Atwaje? Wasujud, alhamdulillah. Wewe kunuti yako ushaileta. Tamam.
Si vitu.
Si vita kabisa. Alhamdulillah. Ndio maana tumesema sunna. Si vita kabisa. Ni bora ulete kwa madhehebu yetu. Na madhehebu ya Imam Malik wana tafsiri zao. Madhehebu ya Abi Hanifa kwambia si sunna. Madhehebu ya Imam Ahmad pia kwambia si nini? Si sunna. Naam. Siku moja Imam Shafi alikwenda msikiti ambao asli ni ilikuwa Imam Abi Hanifa akifanya nini? Akiswalisha. Mimi sasa hivi hupenda vienee zaidi na zaidi na zaidi ili tuone ile heshima waliokuwa nao maulama baina yao, pamoja na kuwa walikuwa wanakhtalifiana. Unajua hii dunia tunayoishi ama zama tunazoishi, kwa namna yoyote, hata mimi nikikhtalifiana na mtu, hata sisi tukikhtalifiana na mtu, au mwanachuoni yoyote akhtalifiane na mwanachuoni mwingine, jamani, hatufiki kiwango cha Imam Shafi, hatufiki kiwango cha Imam Abi Hanifa, hatufiki kabisa. Tuweni wa kweli, hatufiki kiwango cha Imam Malik, hatufiki kiwango cha Imam Ahmad. Ndio ni wanadamu. Manake kuna wengine ukosa heshima kwambia nahnu rijal wa hum rijal wa nahnu rijal, wao ni wanaume na sisi wanaume. La, mmoja mashekhe alisema la, hum rijal wa nahnu dhukur, wao ni wanaume, sisi ni watu tu, tuna ala ya kiume. Yani sisi inayotufananisha sisi na wao ni kuwa sisi tunaweza kulala kama wanavyolala na tunaweza kutimiza shahwa zetu kama wanavyolala, lakini katika uwanaume wa kisawasawa katika kuhudumikia dini, Shatana mabaina na mabaina. Hakuna wale wako north, sisi tuko south. Yani wako kusini, sisi tuko kaskazini labda. Ama tujifananishe. Almuhimu Imam Shafi amekwenda wakati huo Imam al-A'zam ashafariki. Manake ule mwaka alofariki Imam al-A'zam, Imam Abu Hanifa ndo amezaliwa Imam Shafi. Ule mwaka mpaka watu wakawa wasema mata imam faulida imam. Amekufa imamu akazaliwa nani? Imam. Ule mwaka alokufa Imam Shafi, alokufa Imam Abu Hanifa mwaka 150 baada ya hijra bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo amekufa Imam Abu Hanifa. Imam Shafi amezaliwa mwaka huo. Imam Shafi akafa 204 takriban. Naam. Wallahu a'lam. Almuhim Imam Shafi akiingia msikitini pale akatangulizwa, yeye ni nani? Yeye ni Imam Shafi maarufu, akatangulizwa. Toka mheshimu akamtanguliza, akaswali. Akipiga Allahu Akbar, bismillah hakuipiga kwa sauti. Swala ilikuwa takriban ya alfajiri. Bismillah hakupiga kwa sauti. Watu wakashangaa, amebadilisha rai bwana huyu. Maana Imam Shafi kwake sunna afanye nini? Piga bismillah kwa sauti. Hakupiga kwa sauti. Kaswalisha kirukuu, piga itidali, hakupiga kunuti. Akasujudu, kaendelea na swala. Kamaliza swala. Asalamu alaykum warahmatullahi, asalamu alaykum warahmatullahi. Baada ya swala akaulizwa, Imam, mbona mfanye hivyo? Kwani umebadilisha rai yako? Akasema la, sijabadilisha rai yangu, lakini mimi namheshimu sahib hadha almasjid, mwenye huu msikiti. Lau angekuwa hai tungeketi tufanye nini? Tufanye munakasha, tukajadiliana, tukaelezana, kisha yule ambaye ataona haki, yani haki ikija ikidhihiri, basi yule mwingine atafuata ile haki. Lakini madamu ashafariki, sasa mimi nitashindana naye vipi? Ndio rai yangu mimi ni kwa haya ni mambo ya sunna, lakini hana neno, hayavunji swala, basi nimemheshimu. Lau tungeishi hivi, haya salamu, ingekuwa hakuna vita kwenye jamii zetu, ingekuwa hakuna vita kabisa kwenye jamii zetu. Lakini la, kila mtu yake anataka kuvutia kwake. Ah, bwana madhehebu yangu bwana kadhaa, sisi wana tuko haki bwana. Ah, alofahamu ni imamu wangu. Jamani, kwani umekujiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia kuwa imamu wako ndo amefahamu? Ah, sisi alhamdulillah, madamu hatuna uwezo tunachukua kwa maimamu hakadha. Kwa hivyo isiwe vita, isiwe vita kabisa. Naam. Kisha asema shekhe, ningetaka tumalizie kipande hiki ili tukija tuingie katika mambo yanayobatilisha swala, ingawa hasema shekhe rahimahullah, wa yanbaghi al-i'tina'u bil ikhlasi wa huwa al-amalu lillahi wahdahu, na inapaswa mtu afanye ikhlasi, atie ikhlasi. Ikhlasi nini? Nakwambia wa huwa, na hiyo ikhlasi, al-amalu lillahi wahdahu, ni kufanyia Mwenyezi Mungu peke yake, usifanye kwa ajili ya kitu kingine. Na hapa ni pagumu jamani, wallahi hii ni ngumu, hii ni ngumu. Yani mimi nimependa, ndio ile corona imekuja imeharibu mambo na nini, lakini ile corona mtu ajiulize, wakati ule wa corona kweli ilikuwa tuswali tarawih pale, ilikuwa misikiti imefungwa, tunaswali kama tulivyokuwa tukiswali misikitini. Ikiwa ulikuwa ukiwa nyumbani waswali vile vile kama kuswali msikitini, yani tik bwana, Mungu akuzidishie. Manake ile ndio ilikuwa kama aitwaje pale mtu anajitest. Mimi manake siku za kawaida ya angalia, mimi nikienda msikitini ustadhi yuko ataniona, Mbarak yuko ataniona, ndugu yangu yuko, Mwarabu yuko. Sasa nisipoenda hata nikighibu usiku nitaghibu, ama mmoja akighibu hapa siku ya pili, hapo na Mwarabu jana hatukuona bwana. Manake nishamjulisha kuwa mimi jana nilikuwa bwana, wewe hukuwa jana. Lakini tarawih nyumbani uko peke yako mzee. Ama siku moja katika zile siku 10 za tahajjudi zile za mwisho ambazo watu ndio huko waswali tahajjudi, mtu amefanyia amechelewa kidogo, hukuwahi tahajjud, basi nyumbani waiswali tahajjud. Jambo ni jambo utafaa kujiuliza. Maanake ikiwa wewe ile tahajjudi waiswali nyumbani kama unavyoiswali msikitini, basi sawa, wewe kweli unamfanyia Mungu. Lakini la, tukiwa peke yetu nyumbani swala ni one touch, wanasema vijana one touch, one touch. Ama hatuswali kama hizo sunna. Ni hatari, ni hatari kubwa kusema kweli, ni hatari kubwa. Manake ni ishara hatari kuu sana sana sana. Sio kuwa moja kwa moja, unajua angalia, tusihukumiane watu wengine, sisi tujiangalie wenyewe. Sio kuwa tukisikia mtu huyu nyumbani hafanyi nini, haswali, basi tunasema huyu yajionyesha. La, wewe jiangalie wewe, wewe hujui hali yake yule bwana. Ushaona? Kuna watu wengine ile jamaa inafanya nini? Inasaidia, inawapa nguvu. Sio kuwa ajionyesha, lakini ile jamaa tuko wengi alhamdulillah tufanya. Ndio maana kuna ibada zimewekwa tufanye kwa pamoja. Sababu gani imewekwa tufanye pamoja? Ili hata yule mvivu maskini apate nini? Apate kushajiishwa. Sawa. Kwa hiyo lakini mtu ajiangalie jamani, mambo ya ikhlasi ni mambo hatari sana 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 sana. Ukiangalia tukijipima kisawa sawa, Tukijihisabu kisawa sawa, wengi wetu ndugu zanguni hatufanyi kwa ikhlasi. Na mzungumzaji wa kwanza tuna lazima tukubali. Tusipokubali akhi, siku ya kiyama angalau tukubali, tumlilie Mwenyezi Mungu, tuombe ya Rab, sisi Bwana tufanya kwa upungufu, tuombe utusamehe. Pamoja na kuwa ibada ni ovyo ovyo, atufanye nini Mwenyezi Mungu? Atuungeungie ibada zetu. Maanake ni jambo la kutisha na kusikitisha. Kwa hiyo mtu afanye kwa ikhlas. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha asema shekhe, wa yanbaghi alhudur. Hili lingine. Na inapaswa mtu awe na hudhuri. Uwe wewe akili yako iko pale kwenye swala, asema wa huwa, na hiyo hudhuri nini? An ya'lama bima yaqulu wa yaf'al. Ajue kile anachokisema na anachokifanya. Na hapa kama ikhlasu ni mtihani, huu pia ni mtihani. Yani hapa yatakayotajwa karibu yote ni mitihani. Manake sisi uingie kwenye swala, Allahu akbar. Tukaulizana imamu amesoma nini hapa magharibi? Nafikiri tustiriane, sio ustadhi? Maana labda ustadhi mwenyewe alosoma labda. Nakumbuka mimi mara moja kwa madrasa mmoja wa wanafunzi ghafla tu hivi baada ya magharibi, manake tukimaliza magharibi huwa tuna class. Na class mpaka isha, halaka. Kila mtu yule mustawa wa kwanza, wa pili, wa tatu, kila mtu yuko sehemu yake. Sasa tukimaliza bado baadhi ya walimu wanaswali sunna, mwalimu pale kwenye klasi yetu hajafanya nini? Hajaja. Akaja mwanafunzi hapo haraka haraka. Bwana, imamu anasoma nini raka ya kwanza? Akauliza watu 20 kwenye klasi yetu, watu wawili tu ndio wajua. Watu 20, sisi mwanafunzi, sisi tulioulizwa ni wanafunzi. Mimi mwenyewe mmoja wao, mmesahau mimi imamu amesoma nini? Wallahi mpaka nimeona haya. Vipi nafahamu Kiarabu mimi? Nafahamu kile anachokisoma yule imamu, lakini nimetoka kwenye swala sijui amesoma raka ya kwanza amesoma nini, sijui raka ya pili amesoma nini. Wallahi. Na hao walioulizwa sijui wawili waliopata pia ni ile ati ati. Nafikiri anasoma kadha. Ah, basi ampata. Ah, ni msiba. Ni msiba, tujiulizeni vipi wewe umeingia kwenye swala umetoka hujui amesoma nini? Ah, maana yake alikuwa hatumsikizi yule imamu. Na wale wanaojua amesoma nini, je, twazingatia? Hapa pia ni mtihani mwingine. Lazima tuzingatie jamani, ile Qur'ani ni tamu, wallahi Qur'ani ni tamu. Eh? Ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kalamullah alqadim. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo hayana mwanzo. Kisha la yumillu sama'uhu. La yumillu sama'uhu. Kuisikia hakukufanyi wewe uishe uboeke yani. Ya akhi, wewe ukiuliza wale waliohifadhi Qur'ani utashangaa. Kuna watu kila wiki wahitimisha na hasikii kuchoka. Wewe kitabu chochote basi kila wiki ukisoma mara moja ukimaliza, utaboeka bwana. Kitabu chochote kiwe kimeandikwa na mwandishi yoyote. Lakini subhanallah, Qur'ani kila siku sisi tuisikia. Kuna watu mashallah majumbani mwao kila siku Qur'ani, utasikia leo ni Abdul Basit, wengine sijui ni aitwaje Minshawi, wengine ni Husari, wengine kama ni Sudesi, wengine kama ni Shuraim. Aitwaje, inakaririka inakaririka inakaririka. Watu wanasikia utamu ya. Sasa mtu yule utamu wa uhakika ni maana uifahamu. Kwa mtu afanye bidii, mtu afanye bidii jamani. Si ngumu sana wewe kwenda kujifundisha maana ya Qur'ani, tafsiri. Ile tafsiri kihakika haitoshi, lakini angalau utakuwa bora kuliko yule ambaye hafanyi nini, hajui kitu. Leo imamu ametusomea narun hamia. Ile aya ikitajwa yafaa kuwa sisi kama tunaoswali tuwafanya nini? Tuogopa. Maana Mwenyezi Mungu akwambiaje? Fa amma man thaqulat mawazinu, yule ambaye mizani zake zitakuwa nzito, yani kwa amali nzuri, fa huwa fi 'ishatin radhiya, raha raha mzee, huyo atakuwa katika maisha yenye nini? Yenye kuridhia, yenye kuridhisha, yani maisha mazuri, ataingia peponi huyo. Pale wa Mungu Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'alna minhu. Ukiwa katika swala ni sunna uombe Mwenyezi Mungu. Akisoma imamu fa huwa fi 'ishatin radhiya, ni sunna sisi tuseme nini? Allahumma ij'alna minhu. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwao hawa ambao watakuwa katika maisha mazuri. Ama Allahumma adkhilna aljannata aminin, ama Mwenyezi Mungu tuingize peponi. Akisema pale wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hey. Ama yule ambaye ile mizani itakuwa nini? Hafifu, fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya. Na hiyo hawiya nini? Yani sehemu yake atakaporudi huyu ni hawiya. Hawiya nini? Mwenyezi Mungu akwambia wama adraka ma hiya, na nini hiyo hawiya? Narun hamia, ni moto ambao ni moto sana, lina joto na linachoma sana. La, ungeeleza kwa Kiswahili ungeogopa ama usingeogopa? Hivi sasa nimeeleza kwa Kiswahili tumeogopa. Tukiwa kwenye swala pale mtu yafaa kuogopa. Mwenyezi Mungu tuepushe na moto, Allahumma ajirna minan nar.
Allahumma ajirna min adhabik. La, sisi hatumo, sisi tuko tu narun hamia. Sisi tunadhani kuwa imamu yosoma aya nzuri mashallah, nzuri jamani, ni aya za moto zile bwana, zile ni aya za moto. Kwa lazima yani, si lazima kuwa ni lazima mtu apate dhambi, lakini ni muhimu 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 sana tujifunze Qur'an. Na mmoja wa marafiki zetu alituambia, yani wewe ukifanya bidii kila siku uwe wasoma peji moja. Siku na hizi translation ima za Kiswahili ziko hata kama nyingi zina makosa, zote mimi nilizoziona zina makosa. Kufanya translation kutoka kwa Kiarabu mpaka Kizungu lazima na makosa, ama kwa Kiswahili ina makosa. Lakini akhi, si wanadamu, wanadamu sisi tunataka angalau mtu apate ile maana ya juu juu. Ukisoma peji moja kila siku, Qur'ani peji 600, huu mswafu tuliozoea. Ikiwa wewe kila siku utaweka nia, utasoma peji moja, baada ya miaka miwili ushamaliza Qur'ani. Yani ushasoma kila aya na tafsiri. Asoma tuangalie tafsiri, oh, hii aya maana yake ni ili siku nyingine, hususan juzu amma ukiweza kukariri ni bora. Maana juzu amma ndio yasomwa sana kwenye nini? Kwenye swala zetu. Wewe ile Qur'ani ikisomwa usikia raha, wewe ni tofauti na yule ambaye anasikia tu sauti nzuri, tofauti kubwa sana. Kisha asema Shekhe wal khushu', na twaje pia ni inapaswa mtu awe na khushui kwenye swala. Kama inavyopaswa awe na hudhuri, pia lazima awe na khushui. Na khushui ni unyenyekevu. Khushui ni unyenyekevu na ndio siri ya swala. Maulama watuambia khushui ndio siri ya nini? Swala. Wewe katika swala ukiingia pale wajua mimi sasa niko mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Nazungumza na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asemaje katika hadith qudsi? Qasamtu salata baini wa baina abdi. Mimi nimeigawanya hii swala baina yangu na baina ya mja wangu. Idha qala alhamdulillahi rabbil alamin, akisema alhamdulillahi rabbil alamin, qultu, mimi nasema hamidani abdi. Wewe angalia ile bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Pale wa Mwenyezi Mungu anakuambia, anajibu sasa, anambia malaika wake hamidani abdi, mja wangu amefanya nini? Amenihimidi. Ukisema arrahmanir rahim, Mwenyezi Mungu asemaje? Fa idha qala arrahmanir rahim qultu athna alayya abdi. Nikisema yule mja akisema arrahmanir rahim, mwenye mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, Mwenyezi Mungu asemaje? Mwenye mja wangu amenisifu, athna alayya abdi. Maliki yaumiddin, maliki yaumiddin, iyyaka na maliki yaumiddin. Kisha asemaje Mwenyezi Mungu? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Akisema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mwenyezi Mungu asemaje? Hadha baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Hii itakuwa baina yangu na baina ya mja wangu. Aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, manake wewe peke yako tutakuabudu na wewe peke yako tutakuomba nini? Msaada. Basi Mwenyezi Mungu asema sasa hii ni baina yangu na nani? Baina yangu na mja wangu, na mja wangu atapata anachokitaka. Kisha ndo sasa anza kuomba dua, asema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka, siratal ladina an'amta alayhim, ndiye wale ambao wewe umefanya nini? Umewaneemesha, ghairil maghdubi alayhim, mpaka mwisho. Angalia wewe ukiwa wajua kuwa wazungumza na Mwenyezi Mungu utakuwa na unyenyekevu. Wewe hivi sasa akaja president tu, amekuja tu ghafla hapa, utakuwa vipi? Simama kwa heshima bwana kubwa bwana, ama sijui gavana ama nani, ama tasimama kwa heshima na nini na nini. Ah, vipi boss? Maana ni mkubwa, ni mheshimiwa kwa lugha yetu. Mheshimiwa, mheshimiwa wapi duniani? Tu akishafariki maiti. Taona huko mbele kama ni mheshimiwa. Mheshimiwa ni bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wale watakao ingia peponi wao ndio waheshimiwa. Sasa wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Napaswa tuwe na nini? Khushu. Asema Shekhe, wa huwa sukunul a'dha'i, na hiyo khushu ni kutulia kwa viungo. Sawa? Wa hudhurul qalbi, na kuhudhuria kwa nini? Kwa moyo. Aha. Wa tadabburul qiraa, na kutadabbar kile kisomo, kufikiria yale masomo, kuzingatia yale yanayosomwa, sio kisomo peke yake, paka adhkari, paka nini? Paka adhkari lazima uzingatie. Watafahumuha, na kujifahamisha, kufanya bidii ufahamu. Kisha asema shekhe, fa inma yataqabbalu Allahu min as-salati biqadri al-hudur, kama ilivyokuja kwenye hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi anasema hakika haikubaliki katika swala yenu isipokuwa kadri ya khushui yenu. Kadri ya khushui yenu ndio mpata natoje thawabu. Ndio hapa shekhe anasema fa inma yataqabbalu Allah, kwa hakika si lingine isipokuwa Mwenyezi Mungu anakubali minas salati, kutokana na ile swala, biqadri alhudur, kwa kadri ya nini? Kuhudhuri yako wewe, ile akili yako ikiwa pale ndo wapata. Bwana Mtume anasema kuna wengine watapata 9 kwa 10, 9 over 10. Manake wale khushu yao walikuwa karibu na 100%. Lakini anasema kuna watu watapata 1 tu kwa 10. Wengine labda hata hiyo moja hatupati. Maanake ukiingia kwenye swala mpaka mwisho, umeingia duka hili, umetoka umekwenda kule, umetoka. Subhanallah, Mungu atuongoze. Kisha aseme shekhe, wa yahrumu riya, na ni haramu kufanya kwa ajili ya mtu mwingine. Riya kujionyesha, kufanya kwa ajili ya kujionyesha ni haramu. Wa yahrumu riya, ni haramu kufanya riya fi salati wa ghairiha, Katika swala na katika vitendo vyote vingine ni haramu ufanye riaa, upata dhambi. Na ile ibada uliyopata upate thawabu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema, Bwana Mtume asema, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atamwambia yule aliyofanya riaa, wewe hii ibada umeifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtu mwingine, sio? Ana aghna shuraka au ana aghna la ilaha illa Allah, ana aghna mimi, yani mimi ni sitaki kushirikiana na mtu mwingine. Madamu umefanya ibada kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtu mwingine, basi nenda kwa huyo mtu mwingine akupee thawabu, nenda akupee faida, mimi sitaki. Hiyo ndo shida ya riaa. Ibada yote utakayofanya kwa ajili ya mtu mwingine ujue haina faida hiyo, habaa manthura, hupati thawabu. Ni upigane, usifanye kwa kujionyesha, usifanye kwa kujionyesha. Asema Shekhe, wa huwa al-amalu li ajli nnas, na hiyo riaa ni kufanya ibada yoyote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya watu, watu wakuone, watu wakupende, watu wakupe pesa, watu wakunini, watu wakunini. Hiyo ndo riaa. Na riaa ni hatari. Ama yote haya tuliyoyataja ni mambo ni hatari sana kuyatoa, ni hatari sana kuyatoa, subhanallah. Lakini mashekhe watuambie, maulama watuambie, basi shetani asije akakudanganya akakwambia, unajua bwana mimi sifanyi kwa ria, kwa hivyo afadhali mimi huwa nafanya kwa ria, kwa hivyo afadhali nisifa. Ndilo nalolitaka shetani aslan. Shetani anataka usifanye nini? Usifanye. Wewe mshinde shetani. Nenda fanya, hata kama una mapungufu ya ria, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi nimefanya labda kujionyesha, lakini ya Rabbi, naitwaje, sijaweza kutoa, naitwaje, yale mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya viumbe. Ya Rabbi, naomba unisaidie katika hilo. Mimi nimejaribu, hapa ndo nimefika. Kisha Mwenyezi Mungu inshallah atujalie taufiki. Lakini sio useme bwana, angalia mimi kuanzia leo bwana swali tarawih. Maana ustadhi amesema ikiwa wewe waswali kwa kujionyesha huna thawabu. Shetani amekushinda mara 10 hapo. Nenda kafanye. Fanya, lakini usiridhie kuwa wewe wafanya kwa ria. Usiridhie. Fanya bidii, usiridhie. Tamam. Kiri tutakoma hapo inshallah katika darasa itakayokuja tutaingia katika mambo yanayobatilisha swala. Kuna swali ama? Mambo hiyo hakuna, tumerefusha maana leo. Haraka. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhiran.